Haya, jambo jingine, aumwe mtoto aumwe nani yoyote, akiwa anaumwa kachemka, yuko hoi, hamuelewi, presha imepanda, hata usipate tabu. Yaani ukimwona mtu kaumwa tu, sura mbili hizi tukazisome, unaweza ukasoma zote au moja. Alhamdu make ni tiba ya maradhi yote, na kul wallahu ahad. Mtume asema istashfu bima hamidahullah, jitibieni kwa vitu alijisifu navyo Allah. Kabla hajasifiwa kajisifu navyo. Suratul Fatiha na qul huwallahu. Kisha akasema man lam yashfauhu alquran, asopozwa na Qur'ani fala shifau la, hana pozo. Kwa hiyo ukimwona mtoto mke mume wangu nakufa, au fi tulia, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani wallahi nakwambieni tena, nikwambie, kamata ile sehemu inauma, inaumwa na kichwa nakufa, kamata hapa, bismillahir rahmanir, afu mwambie unasikiaje? Kimeacha. Ila kama hana shukurani utasema bado. Ujue huyu hana shukurani. Umeona bwana, ujue hana shukurani. Lakini wallahi akiwa na shukurani pale pale unakuta shekhe, masiara sisikii bwana, imeacha, lete nikuongeze kidogo, nagusa tena, bismillah, afu puliza hapo vipi? Fresh. Hata kama kuna mtu hapa kuna kitu kinamuuma sasa hivi, tena sifanyi mimi, afanyiwe tu hapa. Unamkuta mtu mzima wa afya, sio mwanamke nataka kufa na chango limenishika, sijui nitaweza kwenda nyumbani, ipo kwa daladala kaje kunyata hivi. Na wanaume mshipa umeshuka barabarani. Umeona eh? Unasikia nini? Mbona utembei? Ngini shehe wangu. Tafezeka. Sawa eh? Lile si limeshuka. Unajua jinsi ya kulikamata, unapiga vitu hivi, sawa eh? Linarudi huko huko linakustiri uende kwanza mpaka nyumbani. Umeona faida ya Qur'ani? Hii faida ya Qur'ani. Alafu vile vile ukitaka kulala usiku ili uamke, taja unataka uamke saa ngapi, ile saa tu itaje. Alafu baada ukilala soma idha zulzilatil ardu zilzalaha, lakini utaamka na mandoto yatakutisha kwa sababu ile ina zilzala kweli. Mmesahau ile sura ambayo ukisoma huamki kwa vishindo. Sura gani kama mnakumbuka? Eh? Sura gani wazee wa mudhakara? Oh. Eh? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo soma idha zulzilatil ardu zilzalaha. Pia vile vile ukitaka usiku Allah akuoneshe kipenzi chake, uoteshwe kipenzi chake Mtume Muhammad, tumia moja kati ya njia tatu. Nitataja njia mbili. Wakati wa kulala msalii sana sana kwa nia ya kumuona, utamuona usiku eh? Ni jambo rahisi. Au soma suratu Muhammad. Ile suratu Muhammad ukiisoma mwamba, ukilala usiku huo huo mtume anakuja. Sawa eh? Utamuona mtume, atakupa maneno kidogo, atakuliwaza na anaweza akakuombea dua hata ukafanikiwa. Kina Abdurrahman bin Auf wameombewa dua na mtume sallallahu na sahaba wengi. Kwa hiyo usingizini akija haiji kama ndoto, yani unajiona kabisa huyu ndo yeye. Na unakumbuka hata haya Sheikh aliniambia nikisoma hii nitamuona mtume. Sasa huyu mtume na wewe unakumbuka la kusema pale kwamba nisemeje hapa? Nisemeje hapa? Mtume mimi ninachoomba bwana niombee Mungu mambo. Basi mtume akisha kushika umewini. Tumeelewana vizuri? Umefanikiwa. Na hofia haya mambo nikiyaongeza wa huku watasahau kwenye online pengine. Tutakomea hapa, kesho darasa letu litaendelea, lakini tutataja insha Allah mambo mengi sana. Mambo haya ya mvua, mambo ya fujo, mambo ya madeni, sawa, mambo ya mikopo, mambo ya riziki, mambo ya nini. Kiukweli huu ni mwaka sasa karibia tunaelekea wa 30 na kitu. Maisha yetu ni dua tu. Allah anasema ana ma'adhannu abdu bi, mimi nipo pamoja na dhana ya mja. Lakini kiukweli Muislamu alioshikamana na adwau masnun, sawa Hachezewi chezewi na changamoto za kijinga kijinga. Wewe unamkuta dume zima linalia eti linalizwa na mapenzi, ukimbembeleza we nini bwana, sifanye mchezo na kuachwa. Basi lia kiume tu, unalia wewe, unalia, una hata aibu wewe, unalia kuachwa wewe. Kwa nini uachwe? Hakuna kuachwa. Mpaka sasa Sheikh, usifanye masiara na kuachwa, kuachwa kunauma kaka. Kwa nini uachwe? Umeona masahaba wanaachwa achwa kizembe. Mwingie Sheikh Osman Michael uone atakachokufanya. Tuna mudiri wetu alikuwa akisema mabinti zangu hao, wake zangu hao, ruhusa. Mkitaka chezeni nao. Mkitaka, alafu uone nini kitakachokupata. Alikuwa si mchezo, na si mchezo kweli kweli. Si mchezo kweli kweli kabisa. Tumeshafahamiana vizuri. Nitakwambieni mfano mmoja. Sawa? Hapo Zanzibari hapo. Kumradhi kwa mfano huu. Alikuwepo shekhe. Yule shekhe ana wanafunzi wake. Akasema sisi mashekhe hatuchezewi. Tuna silaha zetu za kumwelekea Allah kwa yakini. Bwege mmoja akasema wewe shehe anakubabaisheni. Si akaja kumtongoza mke wa shekhe. Hakika unajua kilichomkuta nini? Basi yule baba kila siku anatokwa na hedhi. Na shehe akamwambia zikikoma una mimba. Na kweli kitumbo kikaa kinapanda. Anasikia mtoto kakimbilia huko. Ambia subiri uzae. Subiri uzae. Wameshafahamiana vizuri? Allah. Dua mbaya haifai za nakama, kuombeana. Lakini kuna kunuti hizo hatari. Waweza ukampiga mtu stroke one time akileta ukorofi. Maana kuna watu wengine wakorofi, waonevu. Hakuna kuonewa. Hakuna kuonewa, ni kumwelekea Allah. Sema mna haraka, mnaona kama Allah asikii. Yaani sikufichi, kuna nyakati za kukubalika dua, mtu muonee huruma, usimuombee dua mbaya. Yaani dakika tu unamkuta mtu na kiharusi, siku mbili tatu kashaelekea akhera. Yaani wewe ndio utamuonea huruma. Kwa hiyo ustahamilivu ni muhimu, lakini inapobidi silaha ndogo ndogo ni muhimu pia vile vile, kwa sababu shari pia ni nyingi. Ujambazi umeenea, vurugu zimeenea, vita viko. Basi watu wawe na silaha ya dua. Wafikiri watu wanaoishi kama nchi za Kongo, machafuko mengi. Umeelewa bwana? Juzi mtu mmoja ananihadithia, yule shemeji yangu ananambia dereva mwenzi wao wameenda kule Kongo. Sasa hali mbaya, wamejificha sehemu kwenye godown na magari yao. Bosi wao ndo analetea chakula, hakutokeki vita. Yeye sijui kimemponza nini, kachungulia nje, kuchungulia tu kakung'utwa, kafa. Kaongea naye jana, ambia bwana bado tupo huku hatujatoka. Sasa waasi wakavamia pale, wakachoma magari yao yote. Sasa walichimba andaki, wale waliobakia wakazama ndani, wanapiga simu tu kule chini, bwana, jamaa wametuzunguka, tutakufa na njaa huku, tunajiona hivi hivi kuheshimu, hatuna msaada tena. Umeona vifo vibaya hivyo eh? Sasa sehemu kama hizo dua ni muhimu. Adwa'u silahul mumin au aslahul mumin. Tunaelezwa maneno mazuri, dua ni silaha ya muumini. Unajua maana ya silaha? Kugadi dua. Kuna watu wengine wanakuwataki uwaone kama wachawi. Wachawi takiwa wadhalilishe mara moja. Nabii Allah Musa alikuwa akiwadhalilisha wachawi. Siku miongoni mwa siku akawaambia, ya ma'shara sahara wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu mumzushie zushie Mungu vinyamkera vyenu, fasa yushitakum biadhabin waqad khaba man iftara, Mungu atakusalitisheni na adhabu na atakuwa amehasirika atakayemzushia Mungu. Fafazu amrahum wasarru najwa, wachawi wenyewe walitetemeka.
Wanaulizana, ahuwa nabiyun am sahir, huyu mtoto mwanga kweli au mtume? Maanake msije mkapambana na nguvu za Mungu hapa. Unajua wachawi wanaziogopa nguvu za Mungu. Waweza ukapigwa kofi na malaika hapa. Wakasema tumjaribuni. Akatumwa yule kingunge, ambia ile bakora yake ndio inamdekeza, nendeni mkaibe, kama ni mchawi mwenzetu mtaiba, lakini kama nguvu za Mungu haibiki. Kaenda yule kingunge anatembea na kichwa uchi, miguu juu, hatari. Akaingia ndani. Alivyoingia Nabii Musa, bakora yake imebaki pale kwenye mlango, ghafla ikageuka kwa joka, imezunguka chumba kizima, hana pa kutokea. Kwanza ile staili yake ya kuja na kichwa kabadilisha, kasimama na miguu. Ila wachawi nao hatari. Kuna kitundu cha msumari kalukia pale safari. Alipofika kwa wenzie katembea kawaida, mbona umebadilisha staili? Ambia we acha tu kaka, majanga. Kwa hiyo wachawi hawajacheza. La mwisho kabisa, kuna kundi ya tablighi ilienda vijijini. Sasa kila wakilala wanapiga dua zao, wanapiga dua zao. Kumbe kuna bibi michezo yake nkuluka na ungo, kila akiruka atakakufa, anadondoka. Kesho akaenda kuwawashia moto wale mashehe wa tablighi, ambia nyinyi watoto wabaya, kila nikitaka kuruka mlali mnaniangalia tu hivi. Kumbe watu wanakoroma. Hasa ukisoma suratu Raad, nimalize kabisa Ukisoma suratu Raad, suratu Dukhan na Yasini na Ayatu Kursi na Amana Rasul wakati wa kulala, mwanga haji wala hiyo nyumba hawezi kupita. Ukisoma Ayatu Kursi peke yake au Amana Rasul, ukisoma Amana Rasul, mwanga akiitaka ile nyumba yako anaiona ipo ng'ambo ya bahari, hawezi kuvuka. Alafu asubuhi anakuona hivi. Ukisoma Yasini, akija kukuangia anaingia ndani, lakini akitaka kukuangia na kukuta wewe ushakuwa marehemu siku nyingi, umekatika katika vipande, shingo ipo kule, mguu uko kule, ndo anakuona hivyo. Bwana, kumbe kashavuta jamaa. Anaondoka asubuhi anakuona mzima, kumbe mwanga mwenzetu mshenzi yule anaonekana shehe, kumbe ni vitu hivyo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tuishie na vitu hivyo. Kesho tutaongeza dua za kuondosha mazongo na kinga na kuwakagua watoto. Zingatieni haya. Letee zile namba tuwaelekeze. Kalete namba kwa haraka kidogo. Insha Allah, kwa wengine ambao mpo online, sisi tupo nchi ya Dar es Salaam au nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, sehemu tuliokuwepo wilaya ya Ilala, Buguruni, Rozana, Mivinjeni. Ni kituo ambacho kinashughulika na dua, si jambo jingine, dua na dawa, na ndo maisha ya watu. Na tunasema tumechagua sekta muhimu kwa jua hili na kizazi hiki, vijana kama sisi, umri kama huu, kuamua kushughulika na watu na tiba, japo ni sehemu ya maisha, lakini pia ni jambo kubwa sana, kwa sababu dua zinahitaji mtu msafi. Tunaacha kushughulika na mambo wenzetu wanafurahia, mipira, madisko, sijui vitu gani vya ajabu vyote. Sisi kuombea watu dua, na hatuliachi hili, na tunaona tuna enjoy zaidi kuliko wengine. Kwa kupitia dua ugali utakuja hapa hapa, kheri zitakuja hapa hapa, usafiri utakuja hapa hapa. Na kupitia dua tunamwomba Allah kabla hatujafa, tunamiliki ndege, tunamiliki meli, tunamiliki nini sijui treni, kila kitu ambacho wafalme wanamiliki nasi tumiliki. Hatujafa tumiliki magorofa, tumiliki kila kitu kizuri, sawa eh? Na miji yote mizuri twende tutembee, na kupitia dua tulul umri, na kupitia jua kukimbiza majanga. Na hata hapa majanga mengi tunamshukuru Mungu anatuepusha. Wallahi dua zinatisha, dua zinatisha. Yaani tuko humu humu, hatuendi popote, hatuendi Kenya wala Uganda. Kwa sababu ya dua zilivyokuwa kali, Allah anazivuta. Riziki zinatoka Marekani, zinatoka wapi, karibia dunia nzima riziki zinakuja hapa. Leo nimepata pesa kutoka Japani kwa njia ya Western Union. From nowhere, mtu simjui. Shekhe, uko wapi? Nimeelekezwa kutoka Canada, mimi niko Japani. Kwa hiyo mtu yupo kwa China kule, lakini dua ile inavuta riziki yangu nipeleke pale.
Yaani kwa haraka haraka karibia nchi 60 leo nimeongea nazo, nchi 60 duniani. Ugali kutoka USA umepatikana, kutoka Amerika umepatikana, kutoka wapi umepatikana. Tumeelewana vizuri eh? Shauri ya dua. Kwa hiyo dua ukianza nazo, nawaambia wale wafanya dua, kwanza zianze kuonesha mfano kwako. Sawa eh? Sio uwe kama mganga wa kienyeji anawaita watu kwenye alfalah, mafanikio, alafu hicho kibanda chake anachoishi nguzo moja yenyewe imeshaporomoka, hawezi kupandisha. Wewe unawaambia watu inshallah mtapata maisha mazuri, kwanza wewe unakaa pazuri, shehe wangu, mtapata magari, wewe una hata baskeli. We si muongo we, tuoneshe mfano. Mimi nimemwomba Allah kanipa hiki, nimemwomba Allah. Si unaona hii koti mnasemaje? Si ya hatari eh? Si ndio dua hizi au vipi? Hii bakora shekhe, sikumbuki kama si 50,000 25 nilinunua. Zote dua hizi. Umeona hichi kiti hichi, ufikiri utakipata 10,000? Si ndio dua zenyewe hizi? Hizi dua. Hizi dua. Kwa hiyo dua hazimwachi mtu. Kwa hiyo tupigeni dua na watu waje tuwapigie dua. Watapata kama si tunavyopata na zaidi ya tunavyopata. Inategemea wanaomba nini. Sawa eh? Na hatusemi kupata vitu tu, hakuna mengi tunapata. Miongoni mwa mengi, amani katika ndoa zetu, ndio dua hizo. Hajabahatika mtu kama kupata ladha ya ndoa ikawa ina amani, mnasemaje? Lakini afya katika miili yetu, kuna wenzetu wanaomboleza na kufa leo na kufa kesho, kweli si kweli? Kuna wengine miguu imekatika katika na mabodaboda. Kuna wengine sasa hivi wana majanga kwamba sijui nitakufa lini, tayari ashakanyaga mawaya. Umeona eh? Anachungulia kaburi. Anachungulia kaburi. Sijui nimepatana na balaa gani hili. Yule mdada nimemwambia ataja nikatalia, kaniita hivi hivi. Umeenda kupata la kupata, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Unajua kwa nini? Kwa sababu umekosa dua. Mwingine kapita tu sehemu, anapita anaenda kutafuta ugali wake, yani boda boda hajaona pa kwenda kuingia, kaangaizika huko, kakwepa watu wote, kaja kung'uta huyu, kaja kukuvunja miguu. Haya vipi tena kusababishwa? Unajua sababu nini? Dua. Kwa hiyo maisha ya Muislamu ni dhikri, na dhikri ina makundi matatu. Sehemu ya mwanzo tilawatul Qur'ani, soma sana Qur'ani utahifadhika. Sehemu ya pili dua masnun, dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka chooni, dua ya kulala, dua ya kufanya nini. Sehemu ya tatu dhikr, salie Mtume, mtaje Allah, utaona maisha yako yote yuhmadu ukba. Inshallah tutafuteni kwa namba hizi kuelekezana katika mambo mazuri na matamu. Mmeziona namba hizi eh? Namba hizo mnaziona, lakini pia na nyingine hizi hapa. Njoeni kwa wingi katika zawia yetu, na visomo na rukia mbalimbali vinapatikana. Pitia katika peji zetu, usisahau kusubscribe ili uwe mwana familia, lakini pia kushare kwa ajili ya wengine waone, utasambaza kheri, lakini na kukomenti kwa kheri. Kama unataka kukomenti matusi usikomenti, unaweza ukanasa. Maana hiyo comment tunaweza tukaikabidhi kwake yeye Allah. Kwa hiyo kama huna cha kucomment, stop talk. Lakini kama ni kutushauri, kutuombea Mungu, kutia moyo, kuonesha mapenzi, basi sisi tunakupenda zaidi. Naamini Sheikh Uthman hakuna asompenda isipokuwa mahasidi wake, na hakuna mtu asokuwa na hasidi. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.